Zaidi, lakini hebu tukimbizane na muda, maana ratiba yetu kidogo inatubana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku ya Pastors Day. Happy Pastors. Happy our pastors. Hebu tuwapigie makofi wachungaji wetu. Kuwa mchungaji sio kitu rahisi. Kuna wengine waliangalia kwa mbali wakaona Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwamba ili somo nilipewa, yani nililiandaa nikasema ngoja nitafute lingine, maana nimepewa nafasi kama mwezi mzima. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha na kubadilisha na kubadilisha. Nikienda kwingine kuna kataa. Hebu tuende, upendo wa Yesu ndio kiini cha utumishi. Upendo kwa Yesu ndio kiini cha utumishi. Na somo letu tunalisoma kutoka Yohana 21 mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Ninaomba anayeweza kusoma kwa haraka sana aweze kutusomea.
Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Yes.
Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simon Petro aliwaambia, nendeni kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiwe Bwana. Naye Simon Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huko wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliovua sasa hivi. Basi Simon Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi mno, hivyo hiyo jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Walijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu.
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya saa hii na wakati huu ambao Bwana nipo mbele za watumishi wako watakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu Bwana ulijua siku hii ya leo majira kama haya nitasimama mbele za watakatifu wako. Ninaomba mbingu zifunguke na ile nguvu na utukufu wako Mungu itufunike mahali hapa Bwana tunapoenda kulitafakari neno hili, likamfae kila mmoja katika kusonga mbele. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona kwamba Petro, Yesu alipofufuka alimwambia Petro na wanafunzi wengine, akawapa kazi ya kwenda duniani kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Lakini tunaona kwamba hata Petro alipokuwa anaitwa, tukisoma ile Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 11, tunaona kwamba huu muujiza kana kwamba unajirudia, lakini kwa wakati tofauti tofauti. Wakati wa kwanza Petro hakuwa mwanafunzi, alikuwa ni mvuvi. Na Yesu akapita pale akaona kwamba atumie chombo chake Petro kuhubiri injili. Baada ya kuhubiri injili akamwambia, hebu katupe jarife upande, akamwelekeza upande. Petro akamwambia, tumefanya kazi usiku kucha, hatujapata kitu. Yamkini kwamba kwa kawaida wavuvi huwa wanavua usiku. Sasa mchana tena akaona kana kwamba sasa mchana tena kama tumekosa usiku, akamwambia kwamba bali kwa neno lako nitashusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba alipofanya hivyo akapata samaki wengi sana. Petro akamkimbilia Yesu akamwambia, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Ni kwa sababu alilisikia lile neno wakati linahubiriwa na muujiza alioupata, akafika akajua kabisa kwamba nipo mahali ambapo mbele za mtu ambaye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwamba baada ya hapo akamwambia kwamba tangu leo, hebu nisome Luka 5 kuanzia mstari wa 4. Tuanzie mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokota kuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana.
Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tazama sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Hebu sema, wakaacha vyote wakamfuata. Sasa tunaona kwamba baada ya kufufuka Petro huyu anawarudia tena wale samaki. Ndio maana pamoja na kwamba wanatheolojia wengi wanasema, anaposema kwamba wanipenda kuliko hawa, ni wakina nani? Ni wanafunzi au ni samaki? Lakini ukiangalia utumishi ambao Petro alikuwa ameitwa, unaona kabisa kwamba wakati ule alirudia ile kazi yake, na hivyo akasema, je, wanipenda kuliko hawa? Akasema, Bwana, wajua kwamba nakupenda. Sasa tunaona kwamba anamwambia lisha wana kondoo zangu. Kwa hiyo utumishi wa hawa watumishi wa Bwana tunaowaona ni kwamba hawa mwajili wao ni Yesu mwenyewe, na kwamba hata yani yamkini kwamba hujatoa chochote wala hujafanya jambo kubwa kwa ajili ya wao kuendelea katika utumishi, lakini wao kwa sababu wanajua kwamba kama Petro alivyosema wanipenda, Petro wanipenda, yamkini kwamba tunaweza tukasema, je, mchungaji Ruthi wanipenda? Kwa hiyo upendo ndio ambao unaosukuma hawa watumishi wa Bwana waweze kutumika katika nyakati ngumu ambazo wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe unakula ugali nyumbani kwako, yeye ana mashtaka kule ofisini, anapaswa yaombee. Kuna wengine ambao yamkini wanataka maombi, inabidi asimame pamoja nao. Wengine wana shida mbalimbali, yeye kama mtumishi yamkini hata baada ya kujibiwa, sio kwamba labda unaweza ukamlipa kitu chochote, lakini ule utumishi wao na kule kujitoa kwao na mahusiano yao na Kristo ndio ambao wanaofanya kwamba wanapokuona kwamba bado unaendelea, bado hujarudi nyuma, bado Mungu anajibu maombi yako, yeye ndiyo furaha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono kama unanielewa, nione kama niongeze sauti au nipunguze sauti. Kwa hiyo tunaona kwamba gharama, unajua unaweza ukasema kwa nini amrudishe tena Petro? Kwanza alimkana, halafu anarudi tena kwenye kazi yake. Huyo ndo kiongozi wao. Maana Mungu, Yesu alisema nimekuombea wewe Petro, utakapo imani yako isitindike au imani yako isishindwe, ile utakaposimama waimarishe ndugu zako. Lakini tunaona kwamba Mungu au Yesu alitumia miaka 3 kuweza kumtengeneza huyu Petro Kuwatengeneza hao watumishi. Kuna vyuo kweli vya theolojia, lakini kuna chuo cha kimungu pia. Jinsi ambavyo mtu anavyotembea na Yesu, jinsi anavyotumika, ndivyo ambavyo viwango vyake mbele za Mungu vya utumishi vinapanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usije kuna watu wanasema watu bwana hawa wengine hawana kazi ndo wanakimbilia kwenye huu utumishi, wanataka hela zetu. Yaani nakuambia hela unazowapa hazina, yani si kitu katika mambo ambayo wanajitoa hao watumishi wa Bwana. Yaani Mungu angelikufunulia kwamba wanajitoa kukuombea wewe ufanikiwe, wanajitoa kuombea walio dhaifu kiroho, wanajitoa katika kuwaombea wagonjwa na mambo mbalimbali, ungesema yatosha, endelea na utumishi wako. Kwa hiyo tunaposema kwamba leo ni siku ya kuwapongeza wachungaji, tuone kabisa kwamba kazi yao ni njema mbele za Mungu, tuwatie moyo. Leo wewe ukiwa mchungaji, tukikupa mwezi mmoja, yamkini tutakuta kondoo wamebakia watatu, ni familia yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba utumishi ambao Petro anapewa au utumishi ambao watumishi hao wa Mungu walipewa kama wachungaji, akasema kwamba Petro, wanipenda? Ndiyo, nakupenda. Lisha wana kondoo zangu. Manake kwamba hii ilikuwa, unajua sisi wanasayansi tunapenda kujumuisha kitu kwamba Yesu, Petro wanipenda? Akisema ndiyo nakupenda, nasema lisha wanakondoo, lisha kondoo na chunga kondoo. Lakini katika midali au midani ya kisheria, kila kipengele unakiapa kwa namna ya kipekee, kwamba usije ukasema lakini katika mimi niliapa kwa ajili ya kondoo, wanakondoo mimi sio kazi yangu. Lakini tunaona kwamba anauliza Petro, wanipenda? Kwa sababu kuna kulisha wanakondoo wale ambao watakaozaliwa, wasipolishwa watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Waebrania 5:13 anasema kwa habari ya kuwalisha wanakondoo, yani wale ambao wanaokoka karibuni, wanaokoka karibuni. Mstari wa 13 anasema kwa maana kila mtu, yes, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Kwa hiyo kuna watoto wachanga katika Kristo. Hawa ni wale ambao wameokoka, wanahitaji kuwekewa foundation, kuwekewa misingi ya wokovu wao, wasimame katika neno la Mungu, Wajue walichokipokea walipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lazima hao watu endelea kuwalisha ili wafikie hatua ambayo itakuwa nzuri. Lakini tunaona kwamba kuna watoto wengine ni wale wadumavu. Paulo anasema kwenye ile Wakorinto wa kwanza 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema sikusema na ninyi kama watu wa rohoni au watu ambao ni wakomavu au watu ambao ni machua, kwa sababu kama kwenu bado kuna fitina, kama kwenu bado kuna mambo ya kimwili bado yamekung'ang'ania, kama bado wewe mpaka usukumwe ndio ufanye kitu, kama wewe ndani yako ili umuonyeshe kwamba wewe ni Mkristo, lazima kuwe na mtu anayeangalia kwamba lakini huyu hapa ameokoka. Ukikaa katikati ya watu ambao hawajaokoka, wewe ni mtu ambaye hujaokoka kabisa. Kwa hiyo unakuta kwamba hawa watu wamekaa kanisani muda mrefu, lakini kwa sababu ya kutolitii neno la Mungu, kutolitendea kazi neno la Mungu, kutowajibika, tunaona kwamba hawa watu wanaendelea kuwa watoto. Kwa hiyo bado Yesu anawapa kazi, anasema lisha wanakondoo watoke hapa walipo. Biblia inasema kwamba wakati ambao unapaswa sasa uwe mwalimu, nikikuangalia bado unahitaji maziwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Amen. Tuendelee. Dakika taenda vizuri. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Okay. Tuone kuchunga kondoo, kazi ambayo walipewa. Wametoka kwenye ule utoto. Wanaanza sasa kuwa ni watu ambao wanalijua neno la Mungu, lakini hawana uzoefu sana katika mambo ya Mungu. Tunaona kwamba Mungu au Yesu anawaambia kwamba walichunge kondoo, walichunge kundi au wachunge kondoo. Kwa hiyo katika hili kundi kuna kuchunga na kulisha kondoo. Unalilinda kama kuna uvamizi. Unalilinda kama kuna uvamizi. Hebu tusome, anayetusomea atusomee Matendo 20:28 hadi 30. Hapo atatusaidia.
Matendo sura ya 20 mstari wa 28, Biblia inasema, jitunzeni nafsi zenu, lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe mtainuka watu wakisema mapotevu, watainuka watu wakisema mapotevu, wawavute hao wanafunzi waandamanie wao.
Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sitaacha kumwonya kila mtu kwa machozi.
Amen. Mstari wa 30 anasema, tena katika nyinyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Na kwa hiyo hapa ukiangalia kuanzia huu mstari wa 28, jitunzeni nafsi zenu na ndile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kama waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia. Kwa hiyo anaposema kwamba walindwe katika kipengele cha kuchunga, ni kwamba analilinda kundi dhidi ya mbwa mwitu wakali. Mbwa mwitu wakali anasema ni wale ambao wanavaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Ni watu ambao manabii wa uongo, mwalimu wa uongo. Kwa hiyo kazi mojawapo ya watumishi wa Mungu ni kukulinda dhidi ya walimu hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anakulinda dhidi ya hao. Na wengine wamefika hatua kabisa kukuambia kwamba wewe pale haupo mahali sahihi. Kwa hiyo unakuta mtu anaona, kumbe muda wote huu nimekaa mahali pale, kumbe sikuwa mahali sahihi. Na tunaona kwamba kuna wengine ambao anasema kwamba watatoka miongoni mwenu, katika nyinyi. Ashukuriwe Mungu kwamba sasa hivi TAG mambo haya watu wamezidi kuelewa na utumishi, yani shamba lipo kubwa kiasi kwamba hakuna sababu tena ya kugombania madhabahu. Lakini tunaona kwamba kuna watu ambao unakuta wanamega kanisa. Kila mchungaji anapohubiri na wao wanarudi wanasema, unajua pale alipaswa kuhubiri hivi, unajua shida ni wale watu hawapo vizuri kiroho, unajua wale, unajua wale. Mwisho unaona kwamba waache watumishi wachungaji wako, uwaandamie wao, wakupeleke wanakotaka wao. Sasa dunia ya sasa hivi ni utandawazi. Unaweza ukawa na walimu wengine, ukawa na watumishi wako, ukawa na watu gani, lakini ujue kabisa kwamba wanaweza wakakutoa, wapo kukutoa katika njia sahihi, wakupeleke kwenye utumwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao kuna mtu mmoja kila nikimuona, nikikutana naye amehama, yupo sehemu nyingine. Nikikutana naye tena anasema kule sasa hivi sipo, nipo sehemu fulani. Nikikutana naye anasema sasa hivi nipo, amezunguka, mwisho akarudia kule kule alikotoka, akasema ngoja nikae nitulie, maana nimezunguka sana, nimenyweshwa, nimenawishwa, nimechukua udongo, nimefanya kila kitu, lakini maisha yake hayasongi mbele. Akaamua kwamba sasa ngoja nirudi pale kwenye zero, Pale nilipoanzia kabla sijaanza kuzunguka zunguka, nikazunguka, nimezunguka, nimezunguka, amefika hatua akaona kwamba ngoja arudi pale atulie, aanze kujifunza upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuchunga ndiko ambako tunaona kwamba Biblia inawaambia kwamba kwenye Timotheo wa pili 4:1-5 anasema kemea, onya, karipia kwa uvumilivu. Kuna watu ambao wanataka kukaa kwa wachungaji ambao hata kama ana skendo, yani yule mchungaji anampetipeti, yani anamwambia unajua, au achana nao, au achana nao. Yani anataka kwamba akae chini ya mtumishi ambaye anamcontrol yeye. Hicho kitu hamna. Ukiona kwamba unakaa mahali ambapo mchungaji anashindwa kukuonya, kukukemea, manake haupo mahali sahihi. Yaani mchungaji anakuogopa wewe, sijui kwa ajili, sielewi mnachojuana, lakini ukiona hiyo ni roho yako wewe. Yesu hakukuweka kwenye hilo kundi uje ucheze. Lipo kusudi lililo jema analotaka kwamba ukae ujifunze ili uwe ufike katika utimilifu. Sasa wewe kama umekaa mahali ambapo wewe sasa ndio unamcontrol mtumishi, au wewe mtumishi hana say kwako, unajua kabisa maisha yangu hayapo sawa, lakini kwa sababu atasema nini? Kimbia. Wewe umeshawahi kuona baba anamuogopa mtoto? Ikifika kwamba baba anashindwa kumkemea mtoto, mtoto lazima aharibike. Kwa hiyo wale ambao wanaenda mahali ambapo yani hawajulikani, wamekaa pale kwa muda mrefu, halafu wanajiona wapo vizuri tu kwa sababu tu kwamba anaweza kaingia na kutoka na kufanya anachotaka, hakuna anayemkemea. My friend, hapo uchungwi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo uchungwi. Tafuta mahali ambapo mtumishi wa Bwana atakukemea unapokosea, atakuonya utakapokuwa hauendi sawa, atakuelekeza. Ndio anafanya hivyo kwa sababu anajua kwamba siku moja nimsimamishe mbele za Mungu akiwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sababu ya muda, sehemu ya tatu ya mwisho tunaona kwamba amesema kwamba walishe kondoo, walishe kondoo. Hawa ni wale ambao sasa wakishalishwa ndipo tunaona kwamba wanafika hatua wanakuwa ni Wakristo hata kufikia utu uzima katika roho, sawa sawa na Biblia inavyotaka, Waefeso 11:16. Lakini hawa ndio watu ambao watumishi watawafundisha hata wafikie kuwa viongozi, wafikie kukua hata waweze kuwaongoza na wengine. Paulo anasema kwamba msimpe mtu mchanga uongozi asije akajivuna. Lakini hawa ambao ni wamekuwa kiroho ndio hawa tunaoona kwamba ni watumishi. Na ndio maana unakuta kwamba Hata mchungaji ana mwangalizi, ana askofu. Wote huu ni kwamba tunachungana. Kusiwe na yeyote ambaye yupo juu, ambaye anashindwa kuonywa, anashindwa kukemewa. Kila mmoja lazima ajue kabisa kwamba anawajibika katika kulitendea neno la Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona kabisa kwamba hawa watu wapo, unajua mchungaji hapa anaona labda kuna watu ambao ni rahisi sana wanakuja kumsalimia. Kuna watu hawakusalimii sana, lakini bado wapo moyoni mwako. Usipokuwepo wanaanza kusema, lakini hivi mbona hawakusema mchungaji yuko wapi? Yaani yupo anasifu, anaabudu huku anajiuliza, mbona mchungaji kiti kile hakina mtu? Mbona kiti kile hakina mtu? Mbona mpaka baadaye hatuambiwi kwamba mchungaji yuko wapi? Kwa nini? Akiwepo anajisikia yupo mikono salama, yupo kwa baba yake, yupo kwa mama yake. Kwa hiyo hawa watumishi wa Mungu ni watu wa muhimu sana. Huwezi kuwalipa hata kama ungewapa kitu gani. Ni pale tu unapomwambia Mungu asante na kuwaombea ili utumishi wao uweze kuwa, usiwe wa machozi, ukawe wa furaha, ukawe wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama mahali ulipo. Leo ni siku ya wachungaji na tunatambua kazi zao, na yapo mambo mengi sana, lakini hatuwezi kuwalipa hawa watu mbali ya kuwaombea kwa Mungu kwamba mimi nisiwe kikwazo cha utumishi wao, mimi nisiwe sababu ya yeye kupiga magoti na kulia mbele za Mungu kwamba nimekuwa mbuzi ndani ya kanisa, sionyeki, sifundishiki, sipo tayari kufuata maagizo ya Mungu. Kwa hiyo hebu wewe ambaye unajua kabisa kwamba hiyo kazi ya utumishi sina cha kulipa, hebu nyosha mkono wako tuwaombee hao watumishi. Kabla ya hapo tuombe kwa ajili ya wale ambao ndio mara yao ya kwanza, yamkini hajaokoka, angependa kumpa Bwana Yesu maisha yake. Hilo ni jambo la maana sana. Usiishi hapa duniani kama msindikizaji. Kama unaona kabisa kwamba maisha yako hayapo kwa Yesu, hata kama umekaa kanisani muda mrefu, lakini hujamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, karibu mbele.